Yes, hello. Nimetoka kusema kwamba kuna kipengele muhimu cha kujenga mahusiano, people buy you first before your product. Of course kipengele kipo katika hii section ya prospecting. Kipo katika section ya prospecting kwamba watu wanakununua wewe kwanza kabla ya kununua product yako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu wanataka ku feel the way you care about them. Watu wanataka kuona jinsi unajali kuhusiana na wao. Sawa? Na ndio maana wewe hautakiwi kuonesha lengo lako ni kuuza. Na lengo lako halitakiwi kuwa kuuza kweli. Lengo lako likiwa kuuza, umefeli sokoni. Lengo lako ni kuondolea watu matatizo. Sawa? Lengo lako ni kuondolea watu changamoto. Lengo lako ni kubadilisha maisha ya watu, kuondolea watu dhiki. Kwa hivyo inatakiwa mtu aisense hiyo hali ya wewe kujali yeye kuondokewa na tatizo lake. Anatakiwa mtu aifeel hiyo hali ya wewe kujali yeye apone. Sawa eh? Baada ya kuifeel atakupenda, atakuamini. Sawa eh? Akikuamini ni rahisi zaidi kuja kumuuzia, kwa sababu lazima tujue kwamba katika, of course, katika mauzo yote mara nyingi mauzo yanapatikana, yanatokea kwa sababu ndani yake kuna kuaminiana kati ya huyu anayenunua bidhaa na yule anayeuza bidhaa. Kama mimi sikuamini, siwezi kununua kutoka kwako. Kama nakuamini, nitakusikiliza, nitanunua kutoka kwako. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo katika stage za awali kabisa, baada ya kuwa mtu amekutafuta, inawezekana mtu huyo akawa katika hali ya uharaka wa kuondokewa na tatizo, ukaweza kumshawishi ndani ya muda mfupi mpaka akaja kununua. Lakini mara nyingi waga haipo hivyo. Waga kuna muda unapita mpaka mtu kukujua, mpaka mtu kukuamini, mpaka mtu kukupenda, mpaka mtu kukubali kwamba wewe una solution na atanunua kutoka kwako. It takes time. It takes time. Sio kwamba kuna muda maalum, inaweza ikawa siku 2 maybe, inaweza ikawa siku 3, inaweza ikawa wiki, inaweza ikawa mwezi. It depends. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza, wewe inatakiwa uwe umeshajua. Unatakiwa uwe umeshajua. Inabidi uwe na statistics kwamba kwa kawaida mtu baada ya kuwa amekutafuta kwa mara ya kwanza au wewe umemtafuta kwa mara ya kwanza mpaka anakuja kununua, huwaga inachukua muda gani? Inatakiwa uwe na hiyo statistics. It's very important. Kuanzia siku ambayo mtu amekutafuta, labda umeshare lead magnet au umeshare tangazo, anything, amekutafuta. Baada ya kuwa amekutafuta, huwaga inachukua muda gani mpaka mtu huyu kuja kuwa mteja? Inabidi uwe na statistics na inabidi uwe na mean average days, number of days au length of time ambao huwaga inachukua. Labda mtu akikutafuta tu ananunua baada ya dakika 5, mtu akikutafuta leo baada inachukua siku 2 mpaka anakuja kununua kutoka kwako. Huwaga inachukua muda gani? Kwanza hiyo itatupa data nyingi. Moja katika data inatuambia kwamba wagonjwa sokoni wana urgency kiasi gani kuondokana na hili tatizo, au unaowatatulia matatizo wana urgency kiasi gani kuondokana na tatizo. Sawa. Kama wananunua haraka baada ya kuwa wamekutafuta, ni kwamba wagonjwa wengi au wengi wenye haya matatizo wana urgency kubwa, wao katika hali ya urgency, wana uharaka mkubwa kuondokana na matatizo. Hiyo ni dalili nzuri. Lakini pia ni dalili kwamba kwa bidhaa, kwa bei yako it's affordable mpaka watu wanaweza kuilipia haraka tu baada ya kuwa wameijua na wakapata hiyo solution. Sawa. Kwa hivyo wewe nakuuliza swali, inabidi sasa hivi uwe na hii namba, na nitaomba baada ya kutazama hii video tutaenda kwenye group kudiscuss kwamba kwa kawaida huwa inachukua muda gani mteja kukujua, kukutafuta mpaka anakuja kufanya nini, kununua. Sawa eh? Yes, inabidi uwe na hiyo namba. Lakini kifupi kinachotokea hapa, kwanza mtu baada ya kuwa amekutafuta anataka kuwa na imani zaidi na kile kitu. Sasa inategemea amekutafuta katika hali gani. Kama ni mtu ambaye amekutafuta kwa ajili ya kuja kupata lead magnet, maana yake ni nini? Maana yake ni huyu mtu ana interest na kile kitu ulichokiandika kwenye kitabu chako.
Ana interest na kile kitu ambacho umekieleza kwenye kozi yako, na ndio maana ulivyosema unaitoa bure, amekuja amekutafuta. Sawa. Sasa kama huyu mtu amekuja amekutafuta, labda ukamtumia kitabu au ukamtumia kozi, akaenda akasoma, muulize, muombe feedback kwamba umejifunza nini baada ya kusoma kwa kitabu, au umejifunza nini baada ya kutazama hiyo course. Sawa. Sasa wewe pia katika ile course au kile kitabu, lazima the way unavyoipackage, mwisho wa siku lazima uoneshe kwamba kuna solution, solution ipo. Kama ni tatizo, ina maana solution hiyo tatizo ipo, ambapo hii itamzalishia yule mtu swali baada ya kumaliza, hiyo solution iko wapi? Sawa eh? Kwa hiyo umempa mtu lead magnet, umeomba feedback, katika kumuomba feedback ukamuuliza maswali, ukajenga naye mahusiano kidogo. Na mimi na prefer, na shauri zaidi, njia bora ya kujenga mahusiano na mtu ambao ni rahisi pia kujenga trust baina yako na yule mtu ni kupitia kupigiana simu moja kwa moja na sio message. Njia bora na ambayo ina matokeo ya muda matokeo ya haraka kuweza kujenga trust baina yako na yule mtu ni kupiga simu ya moja kwa moja, kwa sababu mkizungumza moja kwa moja through your voice, kupitia sauti yako, kuna sense ya authority inapatikana kwa yule mtu kama utaweza kutumia vizuri sauti yako. Kuna sense ya trust mtu anaweza akaipata kutoka kwako kutokana na the way unavyozungumza. Kuna sense ya ile expertise kwa mtu akapata kwamba okay, this guy anajua anachokizungumza. Sawa eh? Unajua message, unaweza ukaandika message, kwanza message na double message. Ukizungumza kwenye message kuna jumbe nyingi zinaenda kwa wakati mmoja. Yaani unaweza ukaandika neno moja lakini yule mtu akalifasiri tofauti tofauti, akaliwekea tone tofauti tofauti, kwa hiyo likawa na maana tofauti. Sijui umeelewa vizuri. Message unaweza ukaandika taarifa nzuri kwenye message, content nzuri, labda ile content umetoa tu umekopi kwenye kitabu umeweka pale, lakini kwa kuzungumza naye akakuuliza maswali ukaweza kumjibu ukamkinaisha, automatically utakuwa umejengea authority, umeweza kumfanya kuamini. Sawa eh? Akuamini na akupende pia, aone kwamba huyu ni mtu sahihi wa kunitatulia, kunisaidia kutatua hili tatizo ambalo linafanya nini linikabili. Kwa hivyo mteja amekutafuta, mlengo amekutafuta. Baada ya kuwa amekutafuta, umemtumia labda ebook au umempa ile lead magnet, mwache aisome. Kama atatumia siku moja, mwache, mtafute siku ya pili. Sawa. Lakini hiyo tunasema inatokana na muda ambao wewe statistics zako zinasema kwamba mteja wako kawaida huaga ananunua baada ya muda gani. Kama ni soko lako ambalo lina urgency, watu wananunua haraka papo kwa papo, baada ya kumtumia, baada ya lisali moja muulize amefikia wapi, amepata kitu gani katika kile kitabu, amepata kitu gani katika ile course, amepata kitu gani katika hiki kitu ambacho umemtumia kama lead magnet. Sawa eh? Yes. Baada ya hapo ina maana utapata lead, utajua njia gani sasa mnaelekea. It's either atataka kujua hiyo solution zaidi, ina maana ni nafasi sasa ya wewe kuweza kupitch, kufanya presentation, au it's either nafasi ya wewe kujua zaidi kuhusiana na ile tatizo lake, background yake, sawa, kuonesha kujali sasa, kuonesha kujali, umeelewa eh? Kumpa stories za mafanikio za wengine ambao waliwahi kuwa kama yeye wakapona, wakaondokewa na zile shida. Umeelewa vizuri? This is how we build trust. This is how we build likability. This is how we build authority. Ukishaweza kutengeneza vitu viwili vitatu, no, akakujua, akakupenda, akakuamini, it become easier kumuuzia huyo mtu kwa sababu tayari ameshajenga imani na wewe. Naamini tuko pamoja. Sawa eh? Huyu ni mtu ambaye walimtumia lead magnet. Kwa mtu ambaye amekutafuta kupitia content zako mbalimbali ambazo una share mtandaoni, huyu tunaita anaweza kaa katika stage ya kuwa ni warm prospect. Ni mtu ambaye yuko tayari kununua kwa sababu labda amekufuatilia kwa muda mrefu kwenye mtandao, ameona content zako zimemvutia, amezipenda, amesema yes, huyu ni mtu ambaye anafanya nini? Huyu ni mtu ambaye anamhitaji, akakutafuta. Ina maana akikutafuta moja kwa moja, anakuja anaelezea shida yake, anataka umsaidie kuondokewa na shida yake. Inakuwa ni rahisi kuweza kumuuzia.
Sawa. Sasa kwa kuwa wengi najua huwaga tunatumia njia ya ads kurun matangazo kupata watu, baadhi najua wanachukua wale watu wanaweka kwenye magroup, wanaanza kupeana elimu kule. It's okay. Lakini njia hii nyingine unampa mtu lead magnet. Sawa? Yes. Sasa binafsi najua ni njia ambayo ina matokeo, kuweka watu kwenye group kwa pamoja ni njia ambayo ina matokeo, matokeo yapo. Lakini conversion rates zinatofautiana kwa sababu mbalimbali. Lakini what I'm saying ni kwamba na prefer zaidi ya one to one. Na prefer ya one to one especially ikiwa bidhaa yangu bei yake ni kubwa. Ikiwa tatizo linalotatua ni kubwa, na prefer one to one kuliko kumweka mtu kwenye group. Kwa hivyo kama bidhaa yako unaona kabisa hii bidhaa bei hii kwa bei hii ni bei kubwa, basi ni vizuri zaidi kufanya conversations za one to one na yule mlengwa, tena kupitia call, kupitia call na sio message, kupitia call na sio message. Unaweza kufanya kwa message, lakini call is more effective. Call itakupa matokeo ya haraka zaidi. Sawa eh? Yes. Kama ya bei ndogo, kama bidhaa unayouza, solution unauza ni ya bei ndogo, kuweka kwenye group inaweza ikawa ni sawa, kwa sababu unajua unavyospend muda wako na mtu mmoja mmoja, alafu mwisho wa siku unakuja kuwauzia bidhaa bei ndogo, ina maana return, ile ROI, return on investment of your time inakuwa ni ndogo kulinganisha na muda ambao umewekeza. Lakini kama mtu ambaye unamtatulia mtu tatizo ambaye akinunua ananunua na unapata pesa nyingi, unapata faida kubwa, maana yake ni kwamba ule uwekezaji wako wa muda kwa wewe kuzungumza naye, kumuelewa, kueleweshana, sawa, it worth your time, kwa sababu mwisho wa siku utamuuzia na atapata, utapata faida kubwa kutoka katika yale mauzo. Tuko pamoja eh? Yes. Kwa hivyo kwa kifupi hivyo ndivyo ambavyo unamfanyia mtu qualification, lakini nimesema pia ni muhimu kujua, I mean, ni muhimu kwa huyu mtu kuweza kukununua wewe kwanza, ambapo kukununua wewe maana yake kuweza kukuamini. Mtu kwanza anakuamini wewe kabla hajaamini ile product yako. Huyu mtu akakupenda, unaona, huyu mtu akasense authority, huyu mtu akasense the way una feel, the way una care about them kuondokewa na yale matatizo. Sawa eh? Una care about them kuondokewa na yale matatizo ambayo yanawasibu. Hivi ni vitu ambavyo vitajenga ukaribu, vitajenga closeness. Sawa eh? Na mwisho wa siku vitarahisisha process ya mauzo. Vitarahisisha process ya nini? Ya mauzo. Sawa. Baada ya kuwa mtu umeshampitisha hizi stage, nimesema kuna vitu vya objection. Objection ni ile mtu sasa kuna kitu kinataka kumzuia kufikia maamuzi ya kununua. Anaanza ku doubt, kutia mashaka kuhusiana na ile solution yako. Nimesema huu ni wakati mzuri sana wa kuintroduce testimonials, kuintroduce social proofs za watu wengine kama yeye ambao waliwahi kutumia hiyo solution alafu wakapata matokeo mazuri. Unamuonesha kama ni screenshot, kama ni video. Video are very effective. Kama utaweza kuwa na video are very effective. Sawa? Kwamba kuna mtu ulio kumsaidia akaondokewa na tatizo, ukamuomba baada ya kuwa amepona labda au ameondokewa na tatizo lake, naomba nirekodie video, elezea ulivyokuwa mwanzo na tulivyokutana na baada ya kutumia hii solution niliyokuuzia. Mtu akajirekodi video ukawa nazo zile, are very powerful, very powerful. Sikwambie mtu, very powerful. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo ukisha introduce testimonials unakuwa umelower au umeondosha zile objections za mtu. Kinachobaki ni yeye kufanya maamuzi ya kununua. Sawa. Sasa wewe pia lazima uwe na ujuzi wa kufanya closing ambao tutakuja kuzungumza baadaye, ili kumharakisha huyo mtu kufanya maamuzi papo kwa papo aweze kununua hicho kitu ambacho wewe unakiuza. Sawa? So that was all about prospecting. Kama kuna kingine chochote cha muhimu ambacho tumekiacha, basi tutaenda kukidiscuss kwa pamoja kwenye group letu. Asante na karibu.